Kwa muda mrefu sana, ninaomba tuingie katika maneno ya Mungu, ambapo kama jinsi ambavyo siku yetu imeitwa na kichwa chetu cha somo kinasema mwimbieni Bwana. Unaweza kuita ni kama kauli mbiu, ni kama wito, lakini ni agizo pia. Ninafahamu kwamba sisi sote tunafahamu kuimba ni kitu gani, lakini nitasema kwa kifupi tafsiri ambayo nitatembea nayo leo. Kuimba ni hali au ni tendo la kutamka maneno katika hali ya kimuziki. Kwa hiyo naona huwezi kutenganisha kuimba na muziki. Sio lazima chombo cha muziki, lakini muziki lazima uwemo ndio tuseme umeimba. Kwa mfano kama mimi hapa natamka maneno lakini siimbi, si ndio? Sipati toni, sipati key hivyo. Lakini kuimba ni hali au tendo la kutamka maneno katika hali ya kimuziki. Au unaweza kusema ni kutamka neno moja moja baada ya jingine kwenye sauti ya ala ya muziki au tune tunaweza kusema, au gani. Sasa ni nani anaweza kuimba? Ni mtu gani ambaye ana sifa ya kuimba? Jibu hili tunalipata katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 na mstari wa 3 wa 13. Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 13, nitasoma. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Kwa hiyo naona mtu yeyote ambaye ana moyo wa kuchangamka ana sifa ya kuimba. Na mara nyingi tumekuwa tukiona katika maisha ya siku kwa siku, moyo wako ukiinama huwezi imba. Na hata ukisikia wimbo ule ambao huwa unaupenda, yamkini usifurahie kama ambavyo huwa unaufurahia wakati moyo wako haujainama. Lakini Biblia inatuhimiza ya kwamba kama una moyo wa kuchangamka basi na uimbe. Lakini haya mambo yalianzia wapi? Haya mambo yalianzia wapi? Tunajua kila mtu anafaa kuimba, lakini kwa nini tunakuwa na kwaya leo? Tukifungua katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 25 na mstari ule wa kwanza, nitasoma Nyakati ya Kwanza 25 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tena Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu na wa Hemani na wa Yeduthuni watakaotakabari kwa vinubi na vinanda na matoazi. Anaendelea huko mbele, anatoa hesabu yake. Lakini unaona haya mambo yalianza Sulemani alipomaliza kumjengea Mungu hekalu na sanduku la agano likapata mahali pa kuishi. Kuna mahali ukisoma kwenye hiyo Nyakati sura za nyuma, Daudi anasema sasa nitamjengea Mungu nyumba ambapo sanduku la agano litakaa huko milele. Basi wanapokuwa wamepata hiyo nafasi ya kutengeneza mahali ambapo sanduku la agano litakaa, wanagawana majukumu. Kuna watu ambao walikuwa wamewekwa kwa ajili ya kuhudumu madhabahuni, Walawi tunafahamu. Kuna watu ambao wenyewe waliwekwa maalum kwa ajili ya kuimba. Kuna watu waliowekwa kwa ajili ya ulinzi. Unaona wanagawana milango, mlango wa kusini, mlango wa kaskazini. Kwa hiyo ilianzia hapo. Na mtu mwingine anaweza akajiuliza, basi ni kwa nini tuwe na kwaya kanisani? Ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea kuwepo na kwaya kanisani. Na nafikiri ukitembea katika makanisa karibu yote kabisa, si rahisi ukakuta kanisa halina kwaya. Au ni mimi peke yangu ndio nimeona hivyo? Hata kukiwa na bendi, kukiwa na kikundi cha sifa, kukiwa na vikundi mbalimbali, lakini utakuta na kikundi cha kwaya kimo. Vikundi vya kwaya vina umuhimu wake katika kanisa, na baadhi ya umuhimu umeandikwa. Tufungue katika Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 20, nitasoma 27 mpaka ule wa 30. Nyakati 29, 27 mpaka 30. Neno la Mungu linasema hivi: Hezekia akaamuru kutoa sadaka ya kuteketezwa madhabahuni. Na wakati ilipoanza sadaka hiyo ya kuteketezwa, ukaanza na huo wimbo wa Bwana.
Na mapanda pamoja na vinanda vya Daudi mfalme wa Israeli. Na kusanyiko lote wakaabudu, waimbaji wakaimba, wenye mapanda wakapiga. Haya yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa. Hata walipokwisha kutoa sadaka, mfalme na hao wote waliokuwepo naye wakasujudia wakaabudu. Tena Hezekia mfalme na wakuu wakaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainama vichwa wakaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kwanza unauona hapo. Kwaya zinatusaidia kuongoza hatua mbalimbali katika ibada, kama jinsi ambavyo tumeona hapa. Tunaingia katika kipindi cha neno, kwaya zinatuongoza kuimba. Tunaingia katika kipindi cha sifa, kwaya zipo kutuongoza. Kwa hiyo kwaya zina umuhimu katika kanisa kwa sababu zinatuongoza hatua mbalimbali za ibada. Kama hivyo tunaona wenzetu walienda kutoa sadaka, lakini kabla watoe sadaka kwaya zilisimama zikaimba na utaratibu mwingine ukafuata. Umuhimu mwingine unaonekana kwenye hiyo hiyo Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ile 25 mstari wa 6, kama tulivyosomewa katika somo la pili. Neno la Mungu linasema katika huo mstari wa 6, hao wote walioamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa nyumba ya Mungu, Asafu, Yeduthuni na Hemani, wakiwa wameamriwa na mfalme. Kwa hiyo naona tunakuwepo na kwaya makanisani kwa sababu ni Mungu aliamuru wawepo watu wanaoimba katika nyumba yake. Lakini sababu nyingine ambayo inatufanya tuwe na kwaya makanisani ni kwa sababu kusaidia kuwavuta watu kwa Mungu. Mara nyingi mtu ambaye anakuja kanisani, hata ukikumbuka wewe wakati unakutana na Mungu, ni mara chache sana, ni wachache sana unakuta walivutwa na neno kwamba alisikia neno, lakini mara nyingi unakuta alisikia kwaya fulani ikiimba akaenda kusikiliza. Ndani ya huo wimbo aliokuwa ameenda kusikiliza akakutana na sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunakuwa na makundi ya kwaya makanisani kwa sababu tusaidia kuwavuta watu kwa Mungu. Mtu ataanza kwa kufuata uzuri wa muziki, kwa sababu tumeona kuimba ni kutamka neno kwa neno kwa kufuata muziki. Atafuata huo uzuri wa muziki, baadaye atasikia ujumbe wa neno na kisha atakutana na Mungu. Lakini pia kwa nini tuwe na kwaya makanisani? Kwaya ni kiungo muhimu kwenye ibada zetu, maana husimamia sifa kama tunavyoagizwa na neno la Mungu. Lakini sio tu kwamba husimamia hivyo, lakini huhusika katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, unaona sasa hivi hapa kanisani kwetu tunao ujenzi. Ujenzi unafanyika kabla hata hatujaanza kuchimba msingi. Tulianza kusoma neno, na tulipomaliza kusoma neno vikundi vya kwaya vikatunga nyimbo ambazo zilituhamasisha. Na sasa hivi tunazisikia siku kwa siku, tunaona jinsi ambavyo nyimbo zinafanya vizuri, tunaona jinsi ambavyo zinarahisisha kazi yetu ya ujenzi. Mfano, unakumbuka ile siku ambayo Imani waliimba ule wimbo wao ambao walifanya kamini shooting. Sio, mnakumbuka ile siku? Mchungaji akasimama hapo na wala mzee Kulu hakuhitaji kutumia nguvu nyingi siku hiyo. Kwaya zina nafasi katika shughuli mbalimbali za kanisa. Sasa hivi tunao ujenzi kama jinsi ambavyo tumeona siku ya leo, kanisa limetenga siku ambayo kwaya inasimamia kuendesha ibada na kanisa linashiriki kwa urahisi katika shughuli iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naona tunakuwa na makundi ya kwaya kwa sababu nyingi, na ukipita katika Biblia ziko sababu nyingine nyingi nyingi, lakini nilitamani tuziangazie hizo kwanza. Lakini pia kwa nini tunahimizana, kwa nini tunahimizwa kuimba? Sababu nyingi zipo katika Biblia, nitazisema chache kwa ufupi. Tukianza na ile Zaburi ya 33 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mstari wa 3, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Kwa hiyo tunaimba kwa sababu tuna jukumu la kumshukuru Mungu. Mungu yuko busy muda wote na sisi, anatutunza, Anatukirimia vitu mbalimbali, anatuepusha vitu mbalimbali, anatuonyesha yajayo, anatupa maono, anatusimamia katika hatua tunazozipita. Kwa hiyo hiyo pekee inatosha kabisa kutupa sababu ya kumwimbia Bwana. Lakini sababu nyingine iko katika ile kitabu cha Zaburi hicho hicho sura ile ya 47 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 47 mstari wa 6, mwimbieni Mungu, naam imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Kwa tunaimba kwa sababu tumeagizwa kumwimbia Mungu. Unaona huyu mwandishi wa Zaburi anajaribu kuweka msisitizo katika kumwimbia Mungu, hata anakosa maneno, anaishia kusema naam imbeni. Yaani kama ulivyosikia mwanzo ndio hivyo hivyo, imba. Naweza nisiwe na maneno mazuri sana ya kukushawishi uimbe, lakini naam imba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye hiyo hiyo Zaburi 68, kwenda kwa haraka kidogo, Zaburi ya 68 mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema hivi: mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeeni njia ya barabara apitaye majangwani kama mpanda farasi. Maadamu Mungu anaishi, maadamu jina lake bado liko katikati yetu likituhudumia, maadamu yeye bado yuko mbinguni, tunao wajibu wa kulisifu jina lake. Na tunalisifu kwa namna gani? Kutaja neno kwa neno katika hali ya kimuziki, kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sababu nyingi, unaweza ukaona nyingine iko katika Zaburi 96 mstari ule wa pili, nyingine inapatikana katika Zaburi 105 mstari ule wa pili, nyingine katika Zaburi hiyo hiyo 109 mstari ule wa kwanza. Biblia inatuambia kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Na tena sio tu kusifu. Ukiangalia katika, nafikiri ni Petro ile, anasema ya kwamba nitaimba kwa moyo, nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo hata katika kuimba tunahitajika kutumia akili. Ziko sababu nyingi nyingi. Tutaje sifa za Mungu katika hali ya kuimba, tutaje uzuri wake katika hali hiyo, tutaje ukuu wa matendo yake katika hali hiyo hiyo, tupeleke hoja zetu mbele zake katika hali hiyo hiyo. Tunaambiwa kwamba pia Mungu anaishi katika sifa, si ndio? Si ndio kanisa? Kwa hiyo tuna sababu nyingi sana za kuimba na tuna sababu nyingi sana za kuwa na kwaya kanisani. Lakini kama ambavyo tumeona katika hiyo nyakati, katika iko kitabu cha Nyakati 25, Nyakati ya kwanza 25, kwaya ni sehemu ya kanisa. Unaona Daudi alipokuwa ameshiba siku na Sulemani alipofanyika mfalme baada yake, Daudi anamuongoza mwanawe kugawa majukumu katika hilo kanisa. Tunaona kulikuwa na Walawi, hatuwezi wote kusimama tukahubiri, lakini akiwepo mhubiri, akawepo muombaji, akawepo mwimbaji, akawepo kiongozi, akawepo nabii, akawepo mwalimu, akawepo kuhani. Biblia inatuambia hapo mwili wa Kristo hujengwa na wala kanisa haliwezi kuwa na mahitaji, kwa sababu huduma zote zinapatikana katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwaya ni sehemu ya kanisa, kanisa ni sehemu ya kwaya pia. Kwaya inalihitaji kanisa, kanisa inalihitaji kwaya, tunahitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika huko kuhitajiana kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 41, tunapokwenda kumalizia mstari ule wa 6 mpaka wa 7, kuna maneno pale yamesemwa. Biblia inasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Unaona hapa ni kama kulikuwa na shughuli ya ujenzi inaendelea, kila mmoja anamtia moyo mwenzake kwa kazi ile anayoifanya, lakini lengo ni nyumba ya Bwana ikamilike. Na kama tulivyoona hapo mwanzo, sisi sote ni viungo katika kanisa, tunahitajiana. Mhubiri amtie moyo mwanakwaya, mwanakwaya amtie moyo mwombaji, mwombaji na amshike mkono yeye mtoaji.
Tukisifiana kwamba kazi zetu ni njema, tukilenga ya kwamba mwili wa Kristo na ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naona tunahitajiana wote, lakini ukirudi hapo nyuma kidogo katika hiyo Isaya hiyo hiyo sura ya 40 mstari wa 30 na 31, anaendelea kusema kwamba hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tunapokuwa katika huko kutiana moyo, tusiache kumngoja Bwana, maana ni katika Bwana ndipo tunapopata nguvu zetu, ni katika Bwana ndipo tunapopata tumaini, ni katika Bwana ndipo tunapotiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na tukiwa tunahitimisha sasa siku yetu ya Imba na Unabii, na tukiangazia umuhimu wa kwaya na uimbaji, tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 40. Wakorintho wa kwanza 14:40. Neno la Mungu linasema, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tukiimba, tukisifu, tukitiana moyo, tukiendelea katika kazi ya Mungu, mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Amina. Amen. Basi na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetukumbusha tena leo ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unataka tukusifu, unataka tukuimbie, unataka kukutana na sisi katika sifa. Na tena uliweka utaratibu wa kuwepo wa waimbaji ndani ya nyumba yako ambao Bwana ukawapa nafasi katika ibada. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya makundi ambayo yaliyoko katika nyumba yako hii. Asante kwa sababu uliyafahamu na uliamuru yaweko katika nyumba hii, kwa sababu wewe Mungu unataka kusifiwa. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa letu. Asante kwa jinsi ambavyo unazidi kututembeza Bwana.